Wiki hii nzima tangu sakata la weekend iliyopita ni kama limekuwa ni la Kizz Daniel ambaye bado yuko ndani ya nchi ya Tanzania mpaka sasa, ambaye aliletwa kwa ajili ya show mahususi kabisa iliyokuwa inamhusu yeye. Tunafahamu mengi ambayo yalijitokeza, huku wadau wengi wakimind na kuonyesha kabisa kwamba mwamba alionyesha dharau, na wengi wanatishia kutoshiriki katika hiyo show ambayo itafanyika pale pale katika ukumbi ambao alitakiwa kufanya hiyo show, na watu wengi walijua ni show ya bure na watu wataingia bure, lakini umetolewa utaratibu bwana na ukweli mzima kuhusiana na show hiyo, mpaka watu wengine wanasema mbona kama show hii imekuwa na mauzauza mengi, kila siku mapya yanaibuka, imekuwaje? Wengine wakisema Kizz Daniel ana dharau kubwa, wakati dharau wa Bongo, wakati wasanii wetu wanaheshimu sana muda na wanawaheshimu mashabiki wa nchi zao. Yeye imekuwaje? Amezoea Bongo, inabidi tumuonyeshe. Sasa Hatua TV tumekusogezea jirani utaratibu mzima na kwa nini watu wanasema mapya yameibuka kutokana na show ya Kizz Daniel. Ukweli wote uko hapa. Jambo la msingi, ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho kwenye hii video ili uweze kujua kinagaubaga ukweli uko wapi na kipi kimejitokeza. Jambo la msingi, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, lakini pia ukubonyeza alama ya kengele itakayokujia ili uweze kupata kila update itakayokujia kutoka katika mitandao ya kijamii, mambo yanayosumbua katika jamii zetu, lakini matukio tofauti tofauti. Na leo nimekusogezea jirani tukio zima la Kizz Daniel, na kama wewe ukusikia labda kilichojiri ama kilichosababisha mpaka yeye akawekwa ndani, Harmonize akafanya jitihada za kwenda kumtoa na mambo kadha wa kadha, basi nimekusogezea jirani hapa na nitakueleza kimoja baada ya kingine, lakini kubwa zaidi nataka ujue haya mapya ambayo yamejitokeza katika show hiyo, na huu ndo ukweli mzima wa sakata zima la hiyo show, pale ambapo wale waliotarajia kwamba show inaweza ikawa bure ama watu watashiriki bure, kumbe walitakiwa kuelewa zaidi. Nitakuja na maelezo baadaye, lakini msikilize mwandaaji mkuu wa show hiyo, ambapo aliweka wazi kwamba waliodhani show ya Kizz Daniel ni bure siku ya Ijumaa ya leo, basi ukweli huu hapa. Sikiliza.
Hapa kuwajuza tu mambo machache kutokana na Summer Amplify Reload ambayo itakayofanyika kesho. Najua watu wengi wanataka kujua kwamba wamesikia kwamba show inafanyika kesho ya Kizz Daniel ambayo itakuwa ni free. Sasa ninge clarify kidogo tu kwamba hilo swala la free ni kwamba wale watu wote waliokuwepo kwenye ile event ya mwanzo ambayo ilikuwa ni Jumapili, ambao wengi walilipia through application ya Big Step, umeona, wengine walilipia through Masterpass na wengine walilipia through kadi zao za kuchanja na waliolipia cash. Sasa ninge clarify kidogo tu kwamba waliolipia ticket through application ya Big Step basi waje tu na ile PR code yao ambao walikuwa wametumiwa, and then wataonyesha mlangoni, wataweza kuingia. Walilipia kwa Masterpass wanakuwa na zile clarification message ambayo inawaletea kwa, utakuja nayo pia hapo utaonyesha. Walilipia na kadi za kuchanja, whatever benki waliotumia, aje na kadi yake, tuta clarify pale, ataingia. Na waliolipia cash mlangoni wote walipewa risiti za EFD, tunaomba tuje na risiti yako. Na kwa wale ambao walikuwa ni kwenye VIP tables, wote pia tushawasiliana nao, na wao pia hivyo hivyo wanajua utaratibu wa kuja. Na show kesho itaanza mapema. Show itaanza, milango itafunguliwa saa 1. Kizz Daniel ataperform kuanzia milango ya saa 4:30, saa 5. Umeona, kwa ni show ya mapema kwa sababu kutakuwa kuna performance ya DJs wa Straight Up Vibes, kina DJ Skadi, Bike, Jozi, Nyox na wengineo. Straight Up Live pia nayo itakuwepo, wataperform na Kizz Daniel yeye mwenyewe ataperform show ya masaa 2 akiwa anatumbuiza na bendi yake. Ya, kwa tunaomba kwa swala jingine ambao watu walikuwa wanauliza, ulinzi utakuwepo wa kutosha. Tuko vizuri na tunashirikiana vizuri na jeshi la polisi, makampuni ya security na vyombo vingine vya usalama, vyote vimekuja, vitakuwepo kesho kutusaidia kwenye swala la ulinzi, ambao show itakuwa ni ya amani na salama kabisa. Yeah.
Show ni kama ilikuwa sold out hivi, ambao hawakukata tiketi kabisa.
Kwa ambao hawakukata ticket, kesho show tumezipunguza Viingilio kwa sababu most of the artists ambao waliperform ambao ni local artists kesho hawatakuwepo. Kwa hiyo kesho kiingilio tumeweka flat ambao ni shilingi 50,000.
Yes, kwa huo ni ukweli na amefafanua vizuri kabisa juu ya show hiyo ambapo Dula ambaye yeye ndiye mkurugenzi wa operation hiyo ya Straight Up Vibes ambaye ndiye ametolea ufafanuzi huo kuhusu tamasha la Ijumaa ambapo msanii Kizz Daniel atatakiwa kuperform tena. Kwa wale ambao walidhani kwamba ataperform bure, basi ukweli ni huo kwamba watalazimika kulipa 50,000 kama hakuwa na tiketi ya awali. Lakini pia Dula alieleza kwamba wale wote ambao walikuwa wamelipia tiketi za awali kwenye tamasha hilo ambalo lilipata wateja wengi kiuhalisia, na inatakiwa waende tu na vile vithibitisho vyao kama ni risiti ama ni message na mambo kama hayo, ili iwe rahisi kwao kuwapelekea zaidi na kuwaweka maeneo ambayo kiuhalisia walitakiwa kuwa. Na hapa sasa inategemea na mtu atapenda kwenda kumshuhudia Kizz au kuna wengine ambao watakuwa tayari
Niko hapa kuwajuza tu mambo machache
wameshaondokana na imani naye mwamba kwa sababu tayari alisha wachefua wabongo kiuhalisia.
kutoka.
Lakini pia amesema kwa wale ambao hawakulipia bwana, itawalazimu sasa kulipia ile kiasi cha shilingi 50,000 ile Buga Sama ambayo itafanyika hapo. Lakini pia alieleza kuhusu show kwamba itaanza mapema kabisa majira ya saa 1 jioni ili aweze kuperform mpaka kuelekea mwisho wa show hiyo huku. Lakini ukipita kwenye baadhi ya maeneo watu wengi wanasema ni issue ambayo kiuhalisia mwamba imekuwa ni changamoto, ni kama katuzalau wa bongo. Kumekuwa na comments nyingi sana katika mitandao ya kijamii, kila mmoja akijaribu kuweka neno lake, huku wengine pia wakionyesha na kusikitishwa kwao na kwamba ni kwa namna gani huyu jamaa ameamua kufanya hicho kitu, kwa sababu kama ni nguo, ni issue ya nguo, watu walikuwa tayari kumpatia nguo, walikuwa tayari kumpatia hizo necklace, lakini yeye alitaka ile ya kwake tu mpaka itakapofika. Mpaka wengine wakaenda mbali zaidi katika imani za kishirikina kwamba huenda hilo begi lina mambo yake, ange perform bila hilo begi labda mambo yangekuwa magumu, sijui na mambo mengine kama hayo. Japo yeye anasema kwa maelezo yake, nadhani tulimsikia, alisema alikuwa tayari kwenda jukwani, isipokuwa watu walimzuia kwamba tayari mashabiki wameshakuwa na hasira, saa hizi huwezi kwenda kuperform kwa sababu bendi yake anasema ilishatangulia kwenda kufanya ile sound check, kwamba tayari baada ya kufanya maandalizi ya awali rehearsal, yes tunasema hivyo, ina maana yeye itakiwa aingie moja kwa moja. Sasa ukweli uko wapi? Nini maoni yako, unaizungumziaje? Je, inaweza ikawa na nguvu kama ilivyokuwa ya awali? Pia acha ujumbe wako hapo ndugu mpenzi mtazamaji, nasi tutaenda nao moja kwa moja, maana Hatua TV tunahakikisha unajulishwa kila jambo. Usahau kusubscribe, kuturn on notification na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia popote pale ulipo. Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.